Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
So kwa ajili ya wakati naenda kuanzia ibada ya siku ya leo. Kama vile Mungu alikuwa anakusudia kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya mchana wa leo. Unajua kuna mema Mungu amekuwazia, kunazo baraka Mungu anaachilia katika anga yako. Na tukienda kumaliza ibada ya leo, your life will never be the same again. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwa hivyo naomba ukapate kufungua moyo wako na ukapate kuachilia moyo wako. Naambianga watu kila wakati, when you come to the house of the Lord, mwambie Bwana akapate kusema katika moyo wako na akapate kutenda makusudio yake. Ni kwa kuwa Yeremia anasema Mungu anatuwaza mema kila wakati ama kila asubuhi. Haleluya.
Amen.
Mawazo ya Mungu na fadhili zake kwetu ni mpya kila asubuhi, na wafadhili watumishi wake na wateule wake vile yeye mwenyewe anavyohitaji ama anavyokusudia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kazi yetu ni kufungua mioyo yetu na kutakasa mioyo yetu na kuwa na hali ya kuandaa mioyo yetu, maana kila wakati uwanga tunaangukia katika dhambi ama katika mikono ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Watu wengi mahali pale uwanga anasema hawana dhambi ndani yao, shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Lakini maandiko yanasema unapotazama, unapowaza, unaposikiza sauti za kigeni ama mambo ya ulimwengu, unakwanga roho yako inakuwa na hali ya kupokea unajisi, mawazo yanapokea unajisi, malazi yanapokea unajisi, mavazi mahali pale yanapokea unajisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kutembea kwako, kanyaga kwako, unapokanyaga mahali pale, kuna vile unatenda dhambi. So ni vyema kila wakati kumwomba Bwana, ukapata kumwambia Mungu akutakase, Mungu akusamehe na aondoe kila dhambi na kila uovu na kila unajisi wote wa kila aina unaoweza kunajisi maisha yako. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuzuilia uwepo wako usiingie ndani yako, ama uwepo wako usije ukatembea na wewe. Mungu akaambia Musa pale katika mlima wa Sinai, ama Musa akamwambia Mungu, watu hawa wanaoongoza ni watu wa shingo ngumu, ni watu mahali pale wa kusahau kwa sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaomba Jehova akamwambia, siposuka tembea moja na wao, hatakuwa na hali ya kupelekana na wale wateule ama wale watumishi. Ndiposa Mungu akamwambia Musa, akisuka katikati ya wale mahali pale ni kuangamiza, atawaangamiza, ama ni kuwaua, atakuwa na hali ya kuwaua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake ni watu wamejaa na dhambi, wamejaa na udhalimu ndani yao, wamejaa na kisasi na vita na unafiki. Shetani ashindwe. So mahali pale Mungu hakuona mahali pa kukaa ndani ya wale wateule.
Ashindwe milele.
Hivyo akamwambia Musa, maanake ameshamuomba na ameshapata kibali machoni mwake, ama ameshapokea fadhili mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaambia Musa, nitaruhusu uwepo wangu ukapata kutembea pamoja na nyinyi, ili ukapate kuongoza na kuingiza katika nchi ya baraka, ama katika nchi ya ahadi na nchi iliyokuwa na maziwa na asali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake Musa alipata kibali pa macho ya Bwana. Musa alipata zile fadhili kwa macho ya Bwana. Ni kwa nini Musa alipokea kibali mahali pale? Maanake Musa alikuwa amejua njia za kutembea na Mungu wake. Alikuwa anajua njia ya kwenda karibu na Mungu wake. Kila wakati alikuwa anajitakasisha. Alikuwa anaomba msamaha na kunyenyekea mbele ya Mungu wake. Bwana apewe sifa. Na kila wakati alikuwa anatembea mahali pale mlimani kwa ajili ya kuomba na kwa ajili ya kutafuta ushauri kwa Mungu. Hivyo mahali pale Musa akapata kibali kwa macho ya Mungu. Naye Mungu akamwambia Musa, nitaruhusu uwepo wangu ukapate kutembea pamoja na nyinyi ili ukapate kuongoza. Na ule uwepo wangu utakapotembea na nyinyi utaenda kuingiza katika nchi ya baraka, ama katika nchi ya ahadi niliyoahidia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba nitampa uzao wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mahali pale Mungu akashuka katika uwepo wake na akaanza kutembea na Waisraeli, na hivyo mahali pale akawaongoza katika ile nyika ama ile jangwa mpaka akawafikisha katika nchi ya milima na nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani. So wakati unapojitakasa na kujifungulisha, uwepo wa Mungu wangu unashuka ndani yako, Roho wa Bwana wangu anashuka ndani yako, neema yake na mamlaka na nguvu zake zinashuka ndani yako na zinaanza kutembea na wewe. Bwana apewe sifa. Na wakati Mungu anaanza kutembea na wewe, ako na uwezo wa kuridhisha, ako na uwezo wa kufanya ukapata kumiliki katika miliki zako, ama ukapata kumiliki katika baraka zako zenye amekuahidia, zenye ameweka mbele zako.
Amen.
Maanake anakuasa mema, anakuasa baraka kila uchao mahali pale, anakuasa kuwa na uzima ndani yako, anakuasa kuwa na afya na uponyaji, anakuasa kuwa na baraka.
Zake na nguvu zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati unaponyenyekea mbele za Bwana, naye Bwana wanga anasuka na anajidhihirisha ndani yako, anaanza kujitukuza na kujionyesha ndani yako, maanake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Tukaambiwa wakati wa siku ya Sunday, wakati Yesu Kristo alipopakwa mafuta, alipokea mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu. So popote Yesu alipokuwa akitembea, alienda akitenda mema. Yesu alienda akiponya na akiokoa na akifungua na akikomboa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake mafuta ya Bwana na Roho wa Bwana alikuwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Yule Roho akamwezesha Yesu kufanya miujiza, kufanya matendo makubwa na kuokoa watu wa dunia. Akawa anaendelea kuwaponya na kuwarengesha katika njia za Baba yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na watu wengi mahali pale wakaokolewa, wakakombolewa, wakapokea baraka za Bwana na wakapokea ushindi wa Bwana na uzima wa Bwana ndani yao. Hivyo navyonyenyekea na kutubu na kwenda mbele za Bwana, naye Roho Mtakatifu wanga anapokea nafasi ndani yako. Paulo akaambia Waroma mahali pale, miili yetu ni hekalu yake Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa mahali patakatifu, anakaa mahali penye hapana dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akasema tukapate kulinda miili yetu, tukapate kutakasa mioyo yetu usiku na hata mchana, tukapate kuisafisha usiku na hata mchana, ili Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya maisha yetu.
Amen.
Na wakati Roho wa Bwana anapoingia ndani yetu, anaweka uzima ndani yetu, na wakati uzima unaingia ndani yetu, unakuwa na uwezo ama mamlaka ya kupokea chochote unachohitaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati unapopokea Roho Mtakatifu ndani yako, unapokea nguvu za uponyaji ndani yako, unapokea nguvu za kupokea baraka, unapokea nguvu za afya ndani yako, unapokea mamlaka makubwa yenye yatakuwezesha kusonga na mbele katika safari zako ama katika maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
So mahali pale kila wakati kaa katika anga ya utakazo, katika anga ya kumtafuta na kumlilia Bwana na kumuita Bwana usiku na hata mchana, naye ni mwaminifu, atasuka ndani yako, na akishasuka ndani yako ataenda kutenda matendo makubwa. Mungu akaambia Musa, nitaenda kumtuma malaika wangu ili akapate kuongoza na akapate kuwatangulia katika njia zenu, katika safari zenu. Hivi akaambia Musa wakapate kuangalia kuwa wanyenyekevu, wakapate kuwa watiifu na kusuka chini yule malaika wasije akamtia kisirani. Maanake Mungu amekwisha kuweka roho yake ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amekwisha kuweka jina lake ndani ya yule malaika, na wakiwa na hali ya kumnyenyekea na kutii sauti yake, ataenda kuongoza kwa haki na kweli na katika njia za haki, naye ataenda kuwaridhisha katika baraka zao, na katikati ya njia ataenda kuwapigania vita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake ataenda kupigana kila roho ama kila taifa iliyokuwa na kikwazo na vita na wana wa Israeli, iliyokuwa na wazuilia wasije mahali pale wakarithi katika baraka zao. Yule malaika alikuwa ni kazi yake akapata kuwapigania, akapata kuinukia kila maandui na kila watezi waliojipanga kuzuia Waisraeli wasiingie Kanaani. Kwa hivyo wakati unapojitweza ama unaposuka chini ya yule malaika ama chini ya roho wa Bwana mahali pale, ni roho wa Bwana atakuongoza na atakuingiza katika baraka zako. Yule roho mahali pale atakupigania vita zote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wote watakaopigana maisha yako ama kupigana huduma yako, watakaopigana nyumba lako na ndoa yako na watoto wako, ni yule malaika atakupigania zile vita. Bwana apewe sifa. Ni yule roho mahali pale ataenda kusawisha ile njia, ataenda kunyosha mapito mbele zako ili ukapate kupitia ukiwa salama, ukapate kupitia mahali pale ukiwa na uzima ndani yako, ukiwa na uhai na ukiwa na baraka.
Amen.
Mungu akatuambia katika hiyo maneno, katika hiyo maandiko ya Kutoka mahali pale, Waisraeli pale jangwani hawakuwa na manguo za kubadilisha wala viatu wala chakula mahali pale, maanake jangwani ni mahali pakavu, lakini maanake walitembea na uwepo wa Mungu. Mungu aliwapa uwezo wa kutembea ile miaka 40, na yale mavazi walikuwa wanavaa hayakuchakaa wala viatu mahali pale asikuraruka, kwa sababu ya sifa.
Amen.
Wala miaka hiyo 40 mahali pale jangwani hawakosa chakula wala kinywaji. Mungu aliwalisha na akawanyesha, na yale mavazi akayarenew, yale mavazi akayatakasisha yakawa ni meupe kila wakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawakuwa na wakati wa kuoga ama kujipaka mafuta, lakini Bwana akawapika na utukufu wake. Hivyo navyonyenyekea chini ya mkono wa Bwana, ule mkono utakukweza, ule mkono mahali pale utakuinua, ule mkono mahali pale utakubariki, ule mkono mahali pale utakuendesha, ule mkono utainua maisha yako yakapata kuwa ni maisha ya baraka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati wa sani tukaambiwa sasa inuka na ukapata kuangaza, maanake utukufu wa Bwana umesuka juu yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati utukufu wa Bwana unaposuka juu yako, unapokea maisha matakatifu ya Mungu ya mbinguni. Sura yako inakuwa imebadilika, mavazi yako inabadilika, majina yako inabadilika, njia zako mahali pale zinabadilika, zinakuwa na utukufu wa Bwana.
Amen.
Sasa unapokea kibali cha Bwana katika machoni mwa Bwana. Hivi akasema ataenda kuangiza watu wa mataifa wakapata kuleta utajiri wao.
Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakapata kuamrisha wakuja kusaidia, wasimame na katika maisha yako, katika nyumba yako, katika huduma iliyo ndani yako, hata kwa ajili ya kazi ya mikono yako, ni Mungu Atawaamurisha wakuja simame na wewe, maanake umeshapata kibali katika macho yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukaambiwa katika Morning Glory mahali pale, wakati Maria alipopata kibali mbele ya macho ya Jehova, naye akajaliwa kupokea mimba ya mtoto Yesu. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Katikati ya wasichana wengi na wanawake wengi waliokuwa mahali pale, kulikuwa na wanawake katika nyumba ya kifalme, kulikuwa na mabinti ya mfalme Herode mahali pale, lakini hawakupokea ile kibali cha kupokea mimba ya kubeba Yesu Kristo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Lakini maanake Mariamu alikuwa ni mnyenyekevu, alitembea katika njia za Bwana, alitii sauti ya Bwana mahali pale, na akatumika kwa ajili katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, akapokea kibali cha Jehova, na mahali pale akapokea uwezo wa kubeba mimba ya Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa. Na mahali pale Jehova akatembea na yeye mpaka akazaa ule mtoto na akamwita mtoto mahali pale na akawa mkubwa, na baadaye Jehova akambariki na watoto wengine watano mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So unapotembea na Bwana, Mungu ako na uwezo wa kusaidia.
Amen.
Mungu ako na uwezo wa kubariki maisha yako.
Ndio.
Mungu ako na uwezo wa kustawisha njia zako.
Ndio.
Mungu ako na uwezo wa kuondoa kila mapito katika anga yako.
Yes.
Yesu akasema, njooni kwangu enyi mnaolemewa nanyi mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitaenda kuwapumzisha.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati unapotembea katika njia za Bwana, Mungu atakupumzisha ila mizigo mizito ambayo shetani ibilisi anabebesha maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya. Na wakati Mungu anapokupumzisha, utaenda kupokea amani na utaenda kupokea raha nafsini mwako.
Amen. Amen.
Utaenda kustarehe mahali pale, maana akawaambia mzigo wake anaenda kuwapa ama nira yake ni nyepesi.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ataenda kuwapa raha na ustaarabu katika moyoni mwenu, hamutalia tena wala kuhangaika wala kuchoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake nira yake ni nyepesi, na nira ya Yesu Kristo ni kutangaza matendo yake, ni kutangaza maajabu yake, ni kutangaza miujiza lake, ni kusema Yesu anaponya, ni kusema Yesu anaokoa, ni kusema Yesu anabariki, ni kusema Yesu mahali pale anatendea watumishi wake.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Hiyo ndio ile mzigo Yesu anatia ndani yako.
Ndio.
Wakati unaokumbali akupumzia ile mizigo mizito shetani anakubebesha nayo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu ataenda kutia wimbo mpya ndani ya kinywa chako ili ukapate kutangaza matendo yake Jehova.
Amen. Amen.
Unaposoma Zaburi 40 nasema Daudi alijipata katika shimo ya uharibifu, na akiwa pale akamulilia Jehova.
Ndio. Yes.
Mahali pale Daudi angeweza kujiokoa, wala wale hakuna wanajeshi watu wa mataifa wangeweza kumuokoa mahali pale.
Ndio.
Na akiwa katika ile shimo ya uharibifu, Daudi akamulilia Jehova, akalingana Mungu wake akiwa mmoja mbinguni, naye Mungu akasikia maombi ya Daudi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema akainamisha uso wake na masikio yake, na akasikia kilio chake, na akaona mateso ya Daudi, akaona vile Daudi mahali pale alikuwa akifinyika, akaona Daudi mahali pale vile alikuwa ameachiliwa, Daudi mahali pale vile alikuwa ameng'ang'ana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake angeweza kutoka katika ile shimo.
Yes.
Ilikuwa ni shimo ya uharibifu, ilikuwa na matope ndani yake, ilikuwa na utelezi ndani yake mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Daudi angeweza kujitoa mahali pale, lakini wakati alipomuita Jehova akiwa mja mbinguni, Mungu maanake Mungu wa Daudi alikuwa ni mwaminifu.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasikia kilio cha Daudi na akasuka yeye mwenyewe akaja akamuokoa Daudi, akamuinua kwa ile shimo ya uharibifu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Na akampandisha mahali paliokuwa apastarehe, mahali paliokuwa na mwamba, paliokuwa wamethibitika.
Ndio. Yes.
Akasimamisha miguu yake na akaithibitisha juu ya mwamba.
Amen.
Haleluya. Na baada ya kuithibitisha akaondoa wimbo wa kilio kinywani mwa Daudi, akaondoa wimbo wa kuomboleza na wimbo wa umasikini, akaondoa wimbo mahali pale wa magonjwa na laana na visirani, na ndani ya kinywa cha Daudi akaweka wimbo mpya ambao ni wimbo wa kusifu Jehova Mungu wa Israeli.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati Mungu anapokuokoa, anapokuponya, uanga anaweka wimbo mpya ndani wako, anaweka maneno mapya katika kinywa chako.
Ndio. Yes.
Unaanza kutangaza sifa zake, unaanza kutangaza matendo yake, unaanza kutangaza utukufu wake, unaanza kusema Jehova anaweza, Jehova anaokoa, Jehova anakomboa, Jehova anabariki, Jehova anatetea, Jehova anainua watu wake, Jehova anawasaidia watumishi wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa wakati Daudi aliposimamishwa mahali pale na kutiwa wimbo mpya ndani ya kinywa chake, Mungu akaithibitisha hatua zake.
Amen.
Mungu akamshika na mkono wa kuume.
Ndio.
Nikakuambia wakati wa siku ya Sunday, mkono wa kuume ndio mkono unaobariki, ndio mkono mahali pale unaoinua, ndio mkono mahali pale unaopigana vita.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo wakati Mungu anakushika na mkono wake wa kuume, anakupa uwezo wa kusonga na mbele katika maisha yako, na mikono yako na maisha yako inakuwa na baraka.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Mungu anaachilia ushindi katika maisha yako, Inasema naye Mungu akamshika Daudi na mkono wake wa kuume na akaanza kuimarisha hatua zake.
Amen. Ndio. Yes.
Kuimarisha hatua za Daudi ni kana kwamba akaanza kutembea na Daudi.
Amen.
Daudi sasa kutembea tena peke yake. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake Jehova alishuka na akamwokoa na kumkomboa.
Yes.
Mungu sasa akaanza kutembea na Daudi.
Ndio.
Mungu sasa akaanza kunena na Daudi, akaanza mahali pale kumletea maono mazuri, akamletea ndoto nzuri ambazo ni ndoto za baraka.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ndani ya moyo wa Daudi ukawa na matumaini makubwa, ukawa na roho kubwa mahali pale, sio roho ya kukufa tena, sio roho ya kuangamia tena, sio roho ya magonjwa tena, sio roho ya madeni tena, bali akapokea moyo mkubwa, moyo uko na matumaini, moyo unaomuona Jehova, moyo mahali pale uko na uwezo wa kutangaza matendo ya Jehova.
Amen. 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 Amen.
Na ndiposa walipomsukuma Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi nikapate kutangaza matendo ya Jehova.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anatuambia siku ya leo mahali pale, wanaomkimbilia katika nyumba lake, anasema waliofanya jina lake kuwa ngome imara, yeye atawasaidia wakati wa taabu, wakati wa dhiki mahali pale atawasaidia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake siku ya leo mahali pale umechamkimbilia katika nyumba la Bwana, naye Bwana atakusaidia katika taabu zako, katika dhiki zako Jehova atakusaidia, katika mapito yako mahali pale Mungu anaenda kuyanyosha, na unapoenda kutoka mahali hapa utaenda kulia tena, bali utaenda kutangaza matendo ya Bwana, utaenda kutangaza wokovu wa Bwana, utaenda kutangaza uponyaji wa Bwana, utaenda kutangaza baraka za Bwana, utaenda kutangaza uzima wa Bwana, utaenda kusema Jehova anaweza.
Yes. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi akasema, naomba jambo moja tu, nikapate kukaa katika nyumba la Bwana ili nikapate kutangaza wokovu wake.
Ndio. Yes. Amen.
Maanake aliona jinsi Bwana wanga anasaidia watu wake, jinsi Mungu mahali pale anaosaidia watumishi wake wanaoitwa kwa jina lake.
Ndio. Ndio. Yes.
Akasema alikuwa ni kijana, akawa mahali pale ni mzee, lakini hakuona Jehova ameacha mwenye haki akapate kuhangaika, wala watoto wake wakapate kuomba mikate.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakati unamtegemea Jehova kwa haki na kweli, naye Mungu ni mwaminifu, atakusaidia.
Yes. Amen.
Mungu ni mwaminifu, atakuokoa.
Yes.
Mungu ni mwaminifu, atakuendesha.
Ndio.
Mungu ni mwaminifu, ataenda kubariki moyo wako, ataenda kusimama na nyumba lako, ataenda kusimama na ndoa yako.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ni mwaminifu, ataenda kusimama na watoto wako.
Amen.
Yeye ni mwaminifu, ataenda kusimama na ndoa yako.
Amen.
Yeye ni mwaminifu, atasimama na mume wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ataenda kusimama na mke wako na kazi ya mikono yako, na utalia tena, manake Jehova atakusaidia.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako utalia tena, manake Jehova atakusaidia.
Utalia tena manake Jehova atakusaidia.
Ambia mwenzako utalia tena, manake Jehova atakusaidia, na Jehova atakuongoza, na Jehova atakubariki na baraka zake za milele katika jina la Yesu Kristo.
Utalia tena manake Jehova atakusaidia. Na Jehova atakuongoza. Na Jehova atakubariki na baraka zake za milele katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nilikuambia wakati wa Sunday mwanadamu akikusaidia mahali pale, baraka zake huwa zinakatika, lakini baraka za Jehova ni za milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake wakati mwanadamu anakusaidia na pesa zitakatika mahali pale, ama atakusaidia na kujia tena umrejeshee tena mahali pale, lakini wakati Jehova anakupea pesa zake zitakuwa ni za milele na milele.
Ndio. Yes. Amen.
Maanake alituambia wanaoliamini ile neno na kulisadiki ile neno, ndani yako utakuwa na mito ya maji ya baraka, na ile maji mahali pale haitakauka, ile mito mahali pale haitanyauka, itakuwa mahali pale inabubujika siku na hata mchana, na itakuwa ni mito ya baraka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Wakati Jehova anaingia ndani yako, ndani yako hakutakuwa na kiangazi, hakutakuwa na ukame, hakutakuwa na laana, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na vita tena, maana kutakuwa na chemichemi ya uzima, kutakuwa na chemichemi za baraka, kutakuwa na chemichemi ya utajiri, kutakuwa na chemichemi ya mali, kutakuwa na chemichemi ya mashamba, kutakuwa na chemichemi ya mabiashara, kutakuwa na chemichemi mahali pale ya watoto.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Amen. Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Kwa hiyo maombi yangu siku ya leo nikapata kuombea ukapate kuachana na dhambi, ukapate kujitenga na dhambi.
Ndio. Yes.
Maanake ni dhambi inatutenganisha na uwepo wa Jehova. Ni dhambi mahali pale inatutenganisha na baraka za Bwana.
Amen.
Ni dhambi mahali pale inatufanya tusimuone Jehova akiwa Mungu wa mbinguni.
Ndio.
Kwa hivyo maombi yangu siku ya leo mahali pale ni Mungu atusaidie na akatupe neema ya kuacha dhambi, akatupe neema mahali pale ya kushinda dhambi, akatupe neema mahali pale ya kushinda majaribu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu amewaambia wanafunzi wake wakapata kuomba wasije mahali pale wakaingia majaribuni.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake unapojipata majaribuni mahali pale, setani wanga ana take over, na kazi ya setani ni kuleta uharibifu, kazi ya setani ni kuleta kifo, kazi ya setani analeta magonjwa, kazi ya setani mahali pale analeta kumwaga damu, shetani ashindwe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati unakaa katika maombi, ukiwa mahali pale uko connected naye Jehova mahali pale atakusaidia.
Ashindwe milele. Ndio. Yes. Amen.
Hakuna mahali setani atapokea nafasi. When Jesus was praying there in the wilderness, setani akaja akamjaribu, na maanake Yesu alikuwa ameshaomba, akaambia setani, imeandikwa mwanadamu ataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno inayotokana kwa Mungu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na mahali pale akashinda setani na setani akaenda zake.
Amen. Amen.
Ukiwa na maombi na ukiwa na utakatifu wa Bwana, utakuwa na uwezo wa kushinda majaribu ya kila aina.
Ndio. Amen.
Yesu mahali pale angeshinda setani ile Mahali pale haingefanya kazi. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini maanake alikuwa na uwezo na akamshinda shetani, akashinda dhambi mahali pale, shetani akamuondokea.
Ndio. Yes.
Naye Yesu mahali pale akaenda kutangaza habari njema. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati unaposhinda majaribu, unapokea uwezo wa kusonga na mbele, unapokea uwezo wa kuendelea, unapokea uwezo wa kunawiri, unapokea uwezo mahali pale wa kupokea baraka za Bwana, na zile baraka za Bwana ni baraka za kudumu milele na hata milele.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo mchana wa siku ya leo, is my prayer, tukiomba siku ya leo ukapate kupokea nguvu na uwezo wa kushinda dhambi.
Ndio. Amen.
Maanake ni dhambi inakufanya ukapate kuhangaika. Shetani ashindwe.
Amen.
Ni dhambi mahali pale nafanya Mungu asije akasikia maombi yako.
Ashindwe milele.
Ni dhambi mahali pale nafanya Mungu asije akatembea na wewe.
Ndio. Yes.
Maanake ameambia Isaya mahali pale masikio yake haijafunganika, wala mkono wake hauko mbali usiweze kuokoa.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Yes.
Wala yeye ni Mungu mahali pale asiye mbali asiweze kusikia watu wake ama kuokoa watu wake, bali ni Mungu aliye karibu.
Ndio. Yes.
Lakini dhambi zetu na makosa yetu inatutenganisha na Mungu wetu.
Amen.
Unaposoma Isaya 59 inavyosema hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake wale wateule waliomba wakaimba, lakini bado walio katika anga ya mateso na masumbuko, walikuwa wakifinyika mahali pale usiku na hata mchana.
Amen. Amen.
Maadui walikuwa wakiwavamia na wafika vita, walikuwa na magonjwa na kifo ndani yao.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakauliza Ezekiel, Isaia mahali pale tulifanya namna gani?
Ndio.
Tulia namna gani? Naye Mungu akaambia Isaia, enda akaambia watumishi wangu hivi, ambaye ni Yakobo niliyemuita kwa jina langu, niliyemteua na kumtakasa na kufanya kuwa taifa takatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Enda akamwambia mahali pale, macho yangu masikio yangu haija kufunganika, nisikose kusikia maombi yake mahali pale, wala siko mbali na yeye nisije nikamsaidia, na mikono yangu mahali pale haijapungua nikose kumuinua.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini dhambi zake na makosa yake yanamfanya nisije nikasikia na kutenda makuu katika maishani mwake. Kwa hiyo nataka nikuombee siku ya leo, ndugu uliye mahali hapa, dada uliye mahali hapa, ukapate kupokea ile neema na ule uwezo ili ukapate kuwa na nguvu za kushinda kila aina ya dhambi.
Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia.
Ndio. Ndio.
Lakini maovu yenu yamefarakisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Yes.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenongonoka katika maovu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaambia Isaia, si ati sitaki kuwaokoa ama kuwaponya ama kuwasaidia ama kuwatetea katika vita.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Lakini mikono yenu imetenda dhambi, mikono yenu imemwaga damu, nazo vinywa vyenu vinena uongo.
Yes. Ndio.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Nikakwambia siku ya Sunday kuna dhambi ya uongo inashinda katika Wakristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakristo mahali pale wametawaliwa na dhambi ya uongo, ndio mahali pale inafanya wateseke na kusumbuka. Kumbuka Anania na Safira mahali pale kwa ajili ya uongo wakakufa. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Wakatanganya roho wa Bwana. Manake Petro akauliza Anania, kwa nini mahali pale umekubali roho yako ikapate kudanganya Roho Mtakatifu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati alipoulizwa hivyo mahali pale akaanguka na akakufa. Ni uongo umenena ndani ya vinywa vyetu unafanya Mungu asije akatubariki, Mungu mahali pale asije akatenda mema katika maishani mwetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninakuombea hapa, lakini bado maana kuna dhambi iko ndani yako, maana yako na uongo ulio katika ulimi wako, mikono yako mahali pale inatenda dhambi, mikono yako mahali pale inamwanga dhambi, na miguu yako iko mbioni kwenda kutenda dhambi. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Ninakuombea lakini mahali pale ubarikiwi. Ninakuombea lakini mahali pale upokee uponyaji. Ninakuombea lakini haufunguliwi. Ninakuombea lakini mahali pale huoni Mungu. Ni kwa kuwa kuna dhambi iko ndani yako inapigana hiyo baraka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombea siku ya leo Bwana akapate kuondoa hiyo dhambi iliyo ndani yako. Aidha ni dhambi ya uongo, aidha ni dhambi mahali pale ya masengenyo, aidha ni dhambi iko na kiburi ndani yake, aidha ni dhambi mahali pale ya kujiinua, dhambi mahali pale ya kutotimiza wajibu wa Mungu ikapata kuondoka ndani yako.
Amen. Mm. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wakati unajua unastahili kuomba na uombi unatenda dhambi. Wakati unajua lazima uende kanisa, uende kanisa mahali pale unatenda dhambi.
Yes.
Wakati unajua mahali pale unastahili kutoa na utoi unatenda dhambi. Wakati mahali pale unastahili kufanya kazi ya Mungu na ufanye vile inastahili, hiyo ni dhambi iliyo ndani yako. Ndio sababu nikamwambia mahali pale, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini dhambi zetu na uovu wetu zimetufarakanisha na Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Yule Mungu aliyetuumba Kwa Petero akaambia kipofu, akaambia kiwete, inuka na utembee. Is the same God tunamwabudu siku ya leo. Hapo anaweza kukuambia ndata pokea uponyaji na uponyaji uingie ndani yako.
Amen.
Lakini maana kuna roho inapinga pinga, ndio maana pale ukiwa na magonjwa, shetani ashindwe. Unakaa mahali pale ukiwa na umasikini, unakaa mahali pale ukiwa na kuhangaika ndani yako, unakaa mahali pale ukiwa na njaa katika maisha yako.
Ashindwe milele. Yes.
Maana kuna roho inapinga pinga ndani yako ambayo ni roho ya dhambi. Paulo akasema katika Waroma 8 kuna dhambi ilikuwa ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Angeweza kutenda mema ya Mungu wake, maana hiyo roho ilikuwa inapinga pinga ndani yake.
Yes.
Haleluya. Ni wajibu wako siku ya leo unapoenda kuomba ukubali hiyo roho ikuondokee, ambao ni roho ya kutenda dhambi ikaondoke ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Na ikishaondoka ndani yako, Mungu ataenda kwa Roho yake Mtakatifu ndani yako, na yule roho anapoenda kuingia ndani yako hautaona gizani tena.
Amen. Ndio. Amen.
Utaanza kutembea katika haki ya Bwana, na haki ya Bwana itakuponya, haki ya Bwana itakuinua, haki ya Bwana itakusaidia, na haki ya Bwana itakupigania kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Paulo akasema kwenye kitabu cha Waroma 7 kimstari wake unaofika mahali pale wa 10, I think 19, kuanzia 7 mstari wa 12 mahali pale. Asante Bwana majeshi. Nitasoma tu nikimalizia nikuombee, na najua Mungu ataenda kuachilia anga jipya na mbingu jipya. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema katika kitabu cha Yakobo, ajuaye kutenda mema na atendi mema, huyo kwake ni dhambi. Haleluya.
Amen.
Anaye kutenda haki lakini atendi ile haki, kwake ni dhambi. Kama unajua unastahili kuomba na uombi wako ni dhambi, shetani ashindwe. Kama unajua mahali pale kutoa sadaka na kutoa sadaka wako ni dhambi.
Ashindwe milele.
Kama unajua mahali pale kwenda kusimama na mtumishi wa Bwana usimame na yeye, hiyo ni dhambi kwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. It is my prayer today, tukiomba siku ya leo, Mungu akuondolee hiyo dhambi na achilie Roho wake Mtakatifu ndani yako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nililotendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaa, na mstari wa 20, bali ni ile dhambi inaokaa. I'm sorry, wacha nirudie 20 tena tena. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo njema, lipo lililo mbaya. Maana nalifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe na akili zangu natumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wa sheria natumikia sheria ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Paulo akasema sasa amejua Yesu Kristo ako na uwezo wa kumuokoa na sheria ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Wa kumuokoa na sheria ya mauti, wa kumuokoa mahali pale na sheria ya kuangamia, na sheria ya magonjwa, laana, visirani na kuhangaika na kuteseka. Haleluya.
Amen.
Sasa akasema nitamuita Yesu aingie ndani yangu ili akapate kung'oa sheria ya dhambi iliyo ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Akapate kung'oa hiyo sheria ya dhambi iliyo ndani yangu, hiyo sheria inayoleta magonjwa, inayoleta kifo, inayoleta laana, inayoleta masumbuko na kuteseka na kuhangaika.
Ndio. Yes.
Hiyo sheria inasababisha nikapate kuwa na masikini, nikapate kuwa na ufukara, ndoa yangu mahali pale ikapate kuyumba yumba, watoto wangu mahali pale wasije wakanitina kunisikiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema nitakimbilia kwa Yesu akapate kuniokoa, Yesu akapate kuniponya na akapate kunifungua na akapate kuwa msaidizi, akapate kuwa msaada wangu, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na wakati Paulo alipokimbilia kwa Yesu, Yesu akang'oa hiyo sheria ya dhambi ndani yake, na akatia uzima ndani yake, na akatia baraka, akatia nuru na akatia mwangaza ndani yake, na Paulo akaanza kutembelea katika nuru ya Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unapokimbilia kwa Bwana, anaweka nuru ndani yako, na ile nuru inaangaza katikati ya giza, na ile giza mahali pale inatoweka. Haleluya.
Amen. Amen.
Giza ni hiyo magonjwa yanakusumbua, giza ni hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya kuhangaika na kuteseka, hiyo roho ya kukosa amani, kukosa furaha ndani ya maisha yako, kukosa kuendelea, kukosa kufaulu, kukosa kufanikiwa mahali pale, kukaa ukikosana na watu katika maisha yako. Hiyo ni roho ya giza iliyo ndani yako. Wakati nuru inapoangaza ndani yako, hiyo roho inaondoka na unapokea mwangaza wa Bwana utakao kuangazia usiku na hata mchana, na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nilipokuwa nikiombea ibada siku ya leo, ndipo nikapewa hiyo neno nikunenee siku ya leo. Nikimalizia ibada nikawa tu nikisikia tu nikiomba ni pale akisema, basi Yesu akawaambia katika Yohana 8 mstari wake wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema yeye ndiye nuru na mwanga wa dunia ama ulimwengu. Yeye anayekimbilia kwake hataenda gizani kamwe, bali nuru yake itaanza kumwangazia. Haleluya.
Amen.
Wakati unapokimbilia kwa Yesu ama ndio katika anga ya giza. Nasema giza ni hiyo matendo unayotendea katika anga yako inayofanya usifaulu na usifanikiwe katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Unapokimbia kwa Yesu, Yesu anaachilia nuru ndani yako, na ile nuru inaangaza ndani yako, hiyo giza inaondoka, na ile nuru ya Yesu ndiyo inaleta uzima. Uzima unaingia ndani yako na unaanza kunawiri. Haleluya.
Amen.
Unaanza kuongezeka na unaanza kupanua, unaanza kuendelea. Kwa hivyo ni maombi yangu siku ya leo, nuru ya Kristo ikapata kuingia ndani yako na kwenda na wewe.
Amen.
Na hiyo roho ya giza ikapata kuondoka. Hiyo roho ya dhambi ikapata kuondoka.
Amen. Amen.
Hiyo roho ya mauti na kifo ikapata kuondoka.
Amen.
Roho ya umaskini ikapata kuondoka.
Amen.
Roho ya laana ikapata kuondoka.
Amen.
Roho ya kuhangaika, kuteseka na kusumbuka ndani yako ikapate kuondoka na upate kupokea uzima wa milele.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Katika hiyo Yohana 1 na mstari wake wa 3 ikasema, ndipo ile nuru ikang'aa katikati ya giza, na ile giza alikueleweza ile nuru, na ile nuru ndani yake ndimo kulimokuwa na uzima uliotembea katikati ya watakatifu na wateule wa Bwana. Haleluya.
Amen.
The word says katika mstari wa 3 na wa 4 katika hiyo kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungu cha kwanza inasema, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.